Ninavyoweza. Na kuona ama kujua ninaweza ni vile ambavyo ninakuwa nina uhakika ninaweza kufanya. Na katika hivyo leo nilikuwa najaribu kutengeneza hizi crisps. Hii ni crisps ya ndizi, ni crisps ya ndizi, ni crisps ya ndizi, lakini hii ni crisps ya viazi. Lakini mbali ya hizi nimetengeneza pia hizi ni coated peanuts au tunaziita karanga za mayai. Sasa kwa vitu kama hivi ninasema ni vigumu sana kushindwa kuishi, ni vigumu sana kuendesha maisha, yaani kushindwa kuendesha maisha. Yaani kushindwa ni kule kutaka kuwa na maamuzi ya kutokutaka kufanya. Lakini mimi akili yangu sio akili ya vitabu, sio akili ya vitabu, ni akili ya vitu vya kufanya. Wakati mwingi ninatafuta kuwa mtu mwenye akili sana, ninatafuta kuwa mtu ambaye nitakuwa na namna nyingi ambazo ni za kushangaza, iwe kwa ufahamu wangu, iwe kwa vitu ambavyo nitakuwa nikifanya. Hiyo ni shauku yangu kwa siku nyingi, kwa miaka mingi. Ni kitu ambacho huwa nakitafuta kwa nguvu nyingi, na hata huwa sitengenezi mazingira ya mtu kunivunja moyo katika ninachokifanya. Huwa ninatamani niwaonyeshe watu matokeo, lakini huwa sitengenezi mazingira ya mtu kunivunja moyo katika jambo ninalolifanya. Na nimekusudia tu sana kwamba hii ni kitu ambayo nitaitafuta, kwa sababu huwezi kuonekana kuwa ni mtu tofauti katikati ya watu isipokuwa na kitu cha tofauti. Hii ni diary yangu ya mwaka 2016, ya mwaka 2016, mwaka 2016, na nilikuwa nimeiandika hapa, kwamba 2016 kwangu mimi nilikuwa naiita Enlightenment Era at 2016. Ni wakati ambao nilikuwa nimeutem kama wakati wa kukuza sana ufahamu wangu, kuongeza sana maarifa kwenye akili yangu. Lakini pamoja na kutaka maarifa mengi, nilikuwa ni mtu ambaye ninaamini kuanzia kwenye vitu vidogo kwenda vitu vikubwa. Lakini pia hata katika vikubwa nilikuwa siamini kama ni vikubwa vya kunifanya kuwa na pesa nyingi, lakini vikubwa vya kunifanya kulifikia lengo langu. Kwa sababu shida yangu sio pesa kiasi gani, lakini shida yangu ni kuwa mtu wa aina gani. Kwa sababu mimi kufa kawaida huwa ninatazama ni kama kufa kama mbwa tu wa kawaida, mbwa tu wa kawaida. Kwa sababu mbwa ndiye ambaye anakufa katika namna ambayo hata kaburi lake halitakumbukwa. Sikia, katika jamii nyingi tulizonazo mbwa haliwi. Mbwa haliwi. Lakini hata nikikwambia kanionyeshe kaburi la mbwa, sio rahisi kulikuta. Sio rahisi. Sio rahisi, lakini mbwa haliwi, ila anaishi na watu. Anaishi kwenye nyumba za watu, lakini mwisho wake hakumbuki kwa chochote. Hakumbuki kwa msaada wowote aliowahi kuutoa, kwa chochote alichowahi kufanya. Ni moja ya kifo ambacho mimi sikipendi, sitaki na sitamani hiyo kitu. Na ndio maana kwa siku nyingi nimekuwa nikitamani sana kuwa mtu wa tofauti, kwa mtu ninaweza kufanya jambo la tofauti. Kwa mwaka 2016 nikautem kama Enlightenment Era, na ni mwaka ambao nilijitahidi kwa kupambana kufanya vitu vingi, kutafuta maarifa aina nyingi, kusoma vitabu vya aina nyingi. Nafikiri katika siku za wanafunzi wangu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Nilitumia muda mwingi kusoma vitabu, lakini si vile ambavyo vilikuwa vinahusiana na kozi nilizokuwa nasoma, kwa sababu namshukuru Mungu kidogo alinisaidia ufahamu wa kwamba nikimsikiliza mwalimu, nikisoma kidogo naweza nikafanya vizuri, hata kama sio kwa nguvu kubwa sana, lakini naweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wakati mwingi nilikuwa nautumia pia kutafuta vitu vingine vinavyoweza kunisaidia, na zaidi sana nilichokuwa nikikitafuta ni kitu kinaitwa kweli. Kweli ndi kitu ambacho nimekitafuta kwa siku nyingi sana, kitu kinaitwa kweli. Na katika hii Enlightenment era nilikuwa naamini ni mwaka ambao nitaingiza ukweli mwingi katika ufahamu wangu, lakini nikawa nafikiri kwamba kuna vitu vidogo vinadharaulika, lakini ukivifanya vinaweza kufanya ukawa maana. Na ukweli ni kwamba the freedom comes from what you know. Uhuru unao sawasawa na mambo unayoyajua. Kuna mambo tunayatazama kuwa ni dhaifu sawasawa na unavyojua, lakini kuna wengine wanaoyafanya hayo dhaifu wanafanikiwa, lakini kuna watu wanafanya vitu vyenye nguvu na wanashindwa. Katika Enlightenment era nilikuwa nimedesign kitu fulani hapa, ama biashara fulani ndogo ambayo nikawa nafikiria kuifanya kwamba hii inaweza nikawa nafanya tu afu kuna viela vinaingia. Katika ukurasa huu nafikiri hapa unaweza ukawa unaona hivi vitu, lakini naweza kusoma na ukanielewa. Moja ilikuwa kwanza nimeita ilikuwa ni biashara ya snacks or bites, na moja ilikuwa ni kutengeneza keki, kutengeneza half cake, kutengeneza mandazi, kutengeneza chapati, kutengeneza bagia, kutengeneza tambi, kutengeneza crisps za viazi na ndizi, kutengeneza vitumbua, kutengeneza vikokoto vile vya half cake, kutengeneza ubuyu wa unga, ubuyu wenyewe ule wa rangi, kutengeneza karanga zile za tunasema Kiswahili huwa wanaziita mara nyingi karanga za mayai, lakini wazungu wanaziita coated peanuts, mihogo, ndizi, juisi za matunda, kaukau, popcorn, biskuti, scones, vitu kama hivi. Nilikuwa naamini ni vitu vyenye hela ndogo ndogo, lakini vinaweza kukufanya ukawa unakusanya pesa nyingi ndogo, kwa sababu ninaamini kwenye ndogo nyingi kuliko kwenye kubwa chache. Unaweza ukawa unafanya biashara unaingiza 10,000, lakini kwa siku ukawa unaweza kuuza 20,000. Lakini kuna mtu anafanya biashara ya mia mia, mia mbili mia mbili, 300, 500, akawa anauza laki kwa siku. So naamini kwenye vitu vyenye mzunguko mkubwa kuliko vitu vyenye pesa nyingi, right? Na hiyo ni knowledge ama ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafanya niseme kwamba mimi sifikiri kama kuishi ni kugumu, ila swala tu natafuta ni njia ya kuendea lengo nililonalo. Nina kusudi tu kabisa kubwa tu kabisa ambalo liko kwenye ufahamu wangu na naliendea hilo. Na kuzungumza haya ninasema kwamba ninaweza, yani ninaweza, ninazungumza vitu ninavyoweza. Na kuona ama kujua ninaweza ni vile ambavyo ninakuwa nina uhakika ninaweza kufanya. Na katika hivyo leo nilikuwa najaribu kutengeneza hizi crisps. Hii ni crisps ya ndizi, ni crisps ya ndizi, ni crisps ya ndizi, lakini hii ni crisps ya viazi. Lakini mbali ya hizi nimetengeneza pia hizi ni coated peanuts au tunaziita karanga za mayai. Sasa kwa vitu kama hivi ninasema ni vigumu sana kushindwa kuishi, ni vigumu sana kuendesha maisha.
Yaani kushindwa kuendesha maisha. Yaani kushindwa ni kule kutaka kuwa na maamuzi ya kutokutaka kufanya. Lakini mimi akili yangu sio akili ya vitabu, sio akili ya vitabu, ni akili ya vitu vya kufanya, ni akili ya vitu vya kufanya. I believe in skills than what you know. I believe in skills than what you know. Ninaamini sana kwenye maarifa kuliko kujua, yaani kuliko taarifa ulizonazo. Taarifa zinaweza kukuacha ukiwa umeshindwa, na kwa sehemu kubwa elimu ya kwenye mataifa yetu haya ni elimu inayokupa taarifa, inakupa taarifa kwamba hiki kinafanyika hivi au kuna watu wanafanya vitu vya aina hii. Bama wanalima sijui mpira, Brazil wanalima sijui kahawa, sijui mgomba, Uganda wanalima kahawa, wanalima migomba, but you don't know how to plant banana tree. You don't know how to plant the coffee tree. That is kind of knowledge that we have. It's an information, it's not a skill that you may use to produce. Lakini mimi ninaamini kwenye vitu ambavyo kwenye skills, kwenye maarifa. Unajua maarifa yenyewe ni productive. Maarifa ni productive. Yaani maarifa yenyewe ni sio taarifa. Ukisema nina maarifa, sio una taarifa. Una maarifa manake yanaweza kuzalisha na yanaweza kukufanya ukaenda kukizalisha kitu. So I believe in skill than in information that is given in schools, is provided in our schools. So ninaamini mimi kuwa na akili nitakuwa nazo na mbele yatatokea, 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 yatatokea. Nasema yatatokea.